Ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa mtoto duniani, yani World Day Against Child Labor. Siku hii ilianzishwa na shirika la kazi duniani ILO mwaka wa 2002 kwa madhumuni ya kutoa elimu na kufanya uchechemuzi ili kuzuia utumikishwaji kwa watoto.
Kama ni kuchunga ng'ombe atakuwa besides pale.
Shirika la kazi duniani kupitia mkataba wa kimataifa nambari 138 uliweka umri wa ajira kuwa ni miaka 15 na kuendelea, na mkataba na miaka 182 uliorodhesha ajira zisizokubalika kwa watoto na ambazo zinatakiwa kuzuiwa. Hedwig Bahati ni afisa mkuu wa shirika la kazi katika kaunti ya Bungoma.
We chose to come and commemorate with the children of James Rikens Rescue Center. The children in this center are rescued from different types of child labor. Some of them have been rescued from the streets, some of them from domestic work, some of them from border border. So we felt it is important for us to come here and talk to them on the effects of the bad effects of child labor. So tumekaa pamoja nao, tumewaelimisha, wamejua sasa child labor ni ipi na child work ni ipi. And now moving forward, they are aware, and even the adults who are here with us are aware now there's a difference between child work and child labor.
Tume ya Haki za Binadamu ikiongozwa na David Lupao inaungana na wadau mbalimbali wa haki za mtoto duniani katika maadhimisho ya siku hii maalum ya kupinga ajira kwa mtoto, sambamba na kuelimisha jamii juu ya madhara ya ajira hizo. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni Kenya inapinga ajira kwa mtoto, wakati ni sasa.
Child labor is on the increase in Bungoma. Tuna border Uganda, tuko na mambo ya child trafficking, tuko na mambo ya forced labor, tuko na mambo ya child labor. So tunahakikisha kwamba watoto wasipokuwa shule watakuwa katika mambo ya kufanya kazi katika mashamba ya miwa, mahindi. Tuko na kofi huko Mount Elgon, tuko na miwa kule Nzoia, hata Mumias na West Kenya. Tafadhali tupe watoto wote nafasi sawa ya kuweza kwenda shule kusoma, kuweza kuhakikisha kwamba tunafuata haki zao na pia tunawalinda kutokana na majukumu ya kazi mbaya ama hazardous work, na pia tuhakikishe kwamba tunawafunza mambo ya decent work.
Irene Kupari ni naibu kamishna katika kaunti ndogo ya Kimaeti akitoa onyo kali kwa wazazi kuacha kupeana kazi za kumlemea mtoto na badala yake kumpeleka mtoto shuleni ili apate kunufaika katika siku zake za baadaye. Shadrack Wafula ambaye ni mwanafunzi mwathiriwa aliwataka wazazi pia kujukumika zaidi.
Children have the right of education, right to be protected. As a government, we want to protect the children so that they cannot be exploited by some parents.
Child labor si kitu ya kuwekea mzaha, ya kwamba kwangu mimi mwenyewe nimekuwa miongoni mwa wenye wamepitia mashida kama hizo, na nawashukuru kwa kuja kutuelimisha. Nahimiza wazazi wengine wasiache watoto wao kuumia katika shida kama tulizoumia sisi.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.